Ni ya Rigathi Gachagua. Sisi kama watu wa Rigathi Gachagua leo hatuna furaha sana kulingana na vile tunaona ile kitu. So tunaona haki yetu ishaenda. Jinsi ambayo Senate iko, sisi kama Rigathi Gachagua, mimi yenyewe nilisimama na Rigathi Gachagua, lakini leo advice naweza mpea Gachagua resign. Ile kitu imetushinda, ile kitu ishaenda. Leo nimeiona, tumeona history imesema Gachagua akiresign leo atakuwa akipata 700 720,000 monthly salary, lakini akiwa impeached every month zero. Akiwa resigned atakuwa na driver, atakuwa na security, kila kitu atakuwa akipewa juu bado atakuwa deputy. Lakini tukingoja hadi Friday tutaenda nyumbani hivyo venye tuko. So Rigathi Gachagua, kesi zetu zimeandikwa. Nimeona former president pia ametoka, uliiba kondoo, ametuma lawyer. Hata mimi muongezee Gachagua kesi ya kondoo yangu leo imesomwa. Sisi tulikuwa tunakuimpeach juu ya 5 billion. Kesi ya kondoo zimeongezwa juu. Hii baada ya tuponyoki Gachagua, hii tunaenda tu juu. Sasa penye tumefika na deputy yenyewe kama wewe GM ona huyu Oscar Sudi ndiye anaambia Rigathi Gachagua ulibaki na 2 weeks uende nyumbani. MP anaambia deputy president, tushakutoa WhatsApp group, wewe unaenda nyumbani. Admin, tunaomba admin arudishe Gachagua asome messages za mwisho akienda. Admin, rudishe deputy aone last scene. Sasa hii Rigathi Gachagua ni left ama left, ametolewa. Lakini tunaambia William Samoei Ruto, wewe ni rais ya Kenya mzima. Tunaomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda, Rigathi Gachagua tumesimama na wewe, umelipa lawyer, sisi tumepiga kelele hapa, kuna kitu. Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaomba Rigathi Gachagua akienda, baba akienda AU, hizi miezi 6 za kukampeni weke baba hapa, shikilia hapo deputy kidogo. At least baba kuwe deputy president akule hata 4 months, juu haizi haja pesa, pesa hakuna mwenye anaweza haja. Akienda huko AU aende kama ako strong. Asante sana Mr. Speaker.